Watu wamejipanga kabisa, wanajua kwamba kipindi cha uchaguzi ndio kipindi cha kuvuna. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna watu walijitokeza hapa wanaitwa wajumbe. Mwenge wa Uhuru oye! Wajumbe oye! Kuna watu walikuwa wanajiita wajumbe. Yaani hao walikuwa wanajipanga kabisa, wanajua kiwana kipindi cha uchaguzi ndio kipindi cha kupata pesa. Yaani ni kawaida kabisa, watu wanaona kawaida. Lakini pia wagombea na wenyewe walikuwa wanajipanga kwa ajili ya wajumbe. Kwa hatuwezi tukaenda namna hiyo kwenye chaguzi. Hapana. Taifa hili lazima haki itendeke na ionekane kweli imetendeka. Tutakosa viongozi wenye sifa na uwezo kwa sababu ya rushwa. Maana wapo watu wana uwezo mkubwa sana, lakini hawana hela ya kutoa. Lakini wana uwezo wa kuwa viongozi. Lakini wapo watu ambao hawana uwezo wa kuwa viongozi, lakini wana uwezo wa kutoa fedha, ama ya kutoa hongo, ama rushwa, halafu wanapata nafasi ya kuwa viongozi. Na watu wa namna hiyo wakiingia madarakani hawatahangaika na changamoto za wananchi abadan. Jambo pekee ambalo watahangaika nalo, namna gani watatumia nafasi ya uongozi walioipata kurejesha kile walichokitoa kwa wananchi kipindi cha kampeni ama kipindi cha uchaguzi. Na tuendelee kujiuliza hata sisi wenyewe wananchi ama wapiga kura, kwa nini mtu huyo atoe rushwa ili aingie katika madaraka? Anaenda kutafuta nini huko? Mwenge wa Uhuru oye! Kwa tusikubali kupokea rushwa kwa ajili ya kuchagua viongozi. Na jambo hili unapolizungumza watu kama hawakuelewi hivi, lakini ndio uhalisia wenyewe, rushwa wakati wa uchaguzi. Ndio maana Mwenge wa Uhuru unatukumbusha jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Lako na langu maana yake kuna pande mbili.
Hakimu Mzava.
Mpaka kufa.
Sema tena hapana mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Hapana mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Ayoyo Melina,
Ayoyo Melina,
ayoyo Melina,
ayoyo Melina, oyaya, ayaya, nzuri sana Melina, oyaya, ayaya, nzuri sana mwenge, oyaya, ayaya, nzuri sana,
Melina wangu nakupenda sana, na mwenge wangu nakupenda sana, haya Maria wangu nakupenda sana, haya na Mzava wetu
oyaya, leta watu wewe, oyaya, nzuri sana.